Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala bana ameamua kuja kwenye peji ya mtoto wake baada ya kuwa ameposti picha moja safi na akawa anajiita huyu binti anajiita ni Bad, yani jina la mpenzi wake ambaye ni Toto Badi, namzungumzia Marioo, na sasa hivi jina hili ameamua kulichukua pia na binti ambaye ni Zeriri Paula. Paula Kajala ameamua pia naye kujiita Bad, kwamba ni mtu mbadi kama alivyo Toto Bad ambaye ni Marioo. Kutoka kujiita chui wa kike mpaka leo hii anajiita Bad, kutoka kujiita Bonnie Clyde alivyokuwa anajiita yeye na mpenzi wake Rayvanny, sasa hivi anajiita Toto Bad. Sasa kama nilivyosema leo bana, huenda ni kwa sababu ya furaha ambayo anaipata kutoka kwa Marioo, sababu ya penzi ambalo linakuwa linamkosha nafsi, kwa sababu ya penzi la Marioo kuwa linamchanganya huyu binti, ameamua kuachia comments aone kidogo maoni ya watu wanasema nini, baada ya kuwa amefungulia comments. Na by the way, watu wengi ukiangalia kwenye comments wanamsifia sana, wanamwambia kwamba wewe ni mzuri, wala usifungie comments kwa sababu hakuna mtu atakaye kukutukana. Atakayekutukana sisi mashabiki zako tutakuwa bega na wewe na tutawashambulia mpaka watajitoa wenyewe kwenye peji yako ya Instagram. Kwa hiyo usiogope chochote, usiogope kutukana na watu, usione jofia kwa sababu Paula huwa anafungia comment kwa sababu za zile negativity za watu zinakuwa ni nyingi sana. Mtu anakuja anaanza kumwambia uko hivi, wewe ni mdangaji, mtoto mdogo, shule imekushinda, si mambo kama hayo. Kwa hiyo hicho kitu kwake huwa kinamkera, kinamuumiza, ndio maana huwa anaamua kufungia comments, bora msione chochote kile ambacho anakuwa anakipost kwenye peji yake ya Instagram. Yaani anapost mnakiona, mnaona picha lakini hamna access ya kuweza kutoa maoni yenu mabaya. Zile negativity zote zinakuwa hazionekani. Sasa Kajala baada ya kuwa ameona mtoto wake leo ameachia comments, ameamua kufungulia, ameamua kuja akamwambia, akabidi aje amwambie binti yake kwamba umeacha tukuchambe leo, si ndio? Paula, kwa leo umefungulia comment ili tukuchambe, si ndio? Maanake umekubali pia leo kuchambwa. Kwa kitu kikubwa ambacho kinamfanya afungie comment kama nilivyosema, huwa ni kuhofia, anakuogopa kuchambwa na walimwengu. Kwa hiyo Kajala Masanja ameshapitisha ikapo, ameshaamua kuipitisha kabisa ikapo ya Toto Bad pamoja na huyu Zeriri Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja. Kwa maana yake ndo maana hapa anakuja kusema kwamba kwa maana yake wewe ukifungulia comments hivi umeruhusu watu wa kuchambe, umeruhusu watu wa kunange, umeruhusu watu wa kusema vibaya. Anyway, hamna shida. Basi tuendelee na maisha. Paula akaja akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba yeye akaweka tu emoji za kucheka kwamba bana, leo nimeruhusu nichambe mamangu. Wasema Kajala taratibu naye, wasema kwamba Kajala ndo vizuri atajibu michambo. Wasema Kajala vipi? Nimesema hayo hayo hayo, kwani leo juma ngapi? Naona huyu binti ameamua leo kutuachia walimwengu tuweze kumchamba. Wasema Paula hivi upaula yani hivi yu Paula, yani wakikusema naumia utafikiri ni nini? Wanasema kwamba yani hatari kama akatupa dawa. Yani huyu mwana naumia mimi kuchambwa kwake. Yani huwa anajisikia vibaya sana. Ni ukorofi dada Paula. Kiukweli ukichambwa mimi kwangu huwa najisikia vibaya mno, naumia sana. Wanasema hata mimi yani nikiona sehemu anamchamba huwa anajisikia vibaya sana kwa kweli. Nampenda huyu binti mpaka basi. Wanasema kwamba Kajala, kumbe umejua kwamba mwanao akiachia comments lazima walimwengu wamchambe, ndio maana huwa mnaogopa. Unasema kwamba Kajala, tutaanzia wapi sasa hivi jamani kumchamba? Kwa sababu yuko sehemu ambayo ni sahihi, labda aje Mimi Masi amchambe, lakini sisi kama sisi hatuwezi kumchamba. Unasema kwamba huyu ni Mr. Champagne akasema kwamba Kajala, alafu akacheka. Huyu anasema kwamba aka kasema wapi, labda wewe ndo yatakutokea unayajua wewe. Anasema Kajala nakupenda sana. Anasema Kajala, yani wewe zilo, yani wewe zilo zilo, bora Mungu akufungie kizazi usizae tena, haufai kuitwa mama. Unasapoti ujinga ambao anaufanya mtoto wako na wewe unachekelea kabisa. Kwa hiyo kichwani mwako wewe nakuona ni patupu kabisa. Ni bora Mwenyezi Mungu akufungie kizazi. Just imagine mtu anakuombea dua za hivyo jamani. Kwa nini sasa jamani afungie kizazi? Kwa kosa lipi ambalo alifanya mpaka afungie kizazi jamani? Sio vizuri. Wasema Kajala awe Mama Paula, tunajua hayo mafumbo.
Sasa kwamba don't be out here giving a damn about people's opinion darling, tunakupenda dada, wewe usiogope, usiogope kabisa. Watakusema nini, watakuchamba kwa namna gani, watakutukana kiasi gani, wewe usiogope, don't fear anybody. Wanasema kwamba wewe ni mimi mtupu. Wanasema Kajala nampenda pamoja na Paula. Yaani kikweli mimi nikiona wanatukana hawa watu, moyo wangu unakwaga umegafilika sana, unachukia, unaumia. Wanasema ila wewe ndo unafaa kuitwa mama. Wanasema kwamba wewe subiri kizazi chako pia uone kama unafaa kumwambia mwenzio hayo maneno machafu. Unamtukana Kajala Masanja kakosea nini? Eti Mwenyezi Mungu amfungie kizazi. Na hataweza kufungiwa kwa maneno yako tu ya kijinga. Sasa yule Rayvanny hana adabu. Unakumbuka nyimbo amewahi kumwimbia mzazi mwenzake eti ananuka shombo. Wanasema kwamba Mama P anawapenda mpaka Mungu anazidi kuwarinda. Wanasema Kajala naona akajiachia leo. Wanasema Paula kaacha ili atumchambe, ngoja nitafute kichambo ili nimchambe kwelikweli, maana ametuachia uwanja wetu leo. Wanasema kwamba I wonder. Wanasema kwamba Kajala ametamani Easter. Wanasema kwamba umetisha kipenzi, nimekupenda sana Paula, na Mungu ni mkubwa kuliko chochote, usiogope kuchambwa na walimwengu, wewe ni mzuri tu. Wanasema kwamba Kajala na mwanao acheni udangaji kenge nyie. Wanasema Kajala Frida, Kajala una utani na mtoto. Wanasema kwamba Kajala Frida, please tell Paula to go back at school and finish her studies. She's too young and beautiful. The street can wait. I love her. Wanasema kwamba Kajala nakupenda sana, ukiona hivyo akajipanga. Wanasema kwamba yani kama mimi kabisa nampenda Paula, yani nikiona watu wanamsema vibaya nafsi yangu inakuwa inajisikia vibaya mno. Nampenda huyu binti mpaka mwisho wa uhai wangu. Wanasema kwamba we are good. Wenye wivu sasa mwendo wa kujinyonga tu, akiwepo na mtu mwenye mashavu kama anataka kuchochea moto basi mtaumia sana huu mwaka. Huu mwaka ni wa kwenu, huu mwaka ni wa kwenu. Mtalia sana, mtateseka sana. Mtalia sana na mtateseka mno. Sisi tumeshawambieni Paula na Marioo hawachani leo wala kesho. Mnasema nini? Tunasemaje? Kelele ndogo lakini matokeo makubwa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtaka chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea alama kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Kwa hiyo usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu sisi wanafamilia wa 2GETHER Online. Tukutane baadaye tena kwa hizo taarifa za kutosha kabisa. See you once you see me.